Mwenewe vinonola mwenewete yunakuzamba zidada na kwamba yunakatunga yunagala njira njira tu taka maishwe yunani bipu bipwe kwanza kila mara yunapiga simu yuna wanani lavu yuno shure
Na mwenye senzi
patamuzunya na wambira maidali usijalite tayo ndo hali ya dunia te sani jamani ne ala karewe mungine na bunda yaye jamani mino ne ala karewe mungine na bunda yaye Baba kuomba unitibu nile raha maisha na imani nepata tabibu shinda wale walopita. Baba kuomba unitibu nile raha maisha na imani nepata tabibu shinda wale walopita. Baba kuomba unitibu nile raha maisha na imani nepata tabibu shinda wale walopita.
Maho.
Baba kuomba unitibu nile raha maisha na imani nepata tabibu shinda wale walopita. Kupendwa raha, kupendwa raha, we ninawambia kama peponi we, kama peponi we ninawambia kupendwa raha we,
kupendwa rawe ninambia
ninawambia nimo peponi, nimo peponi we haki ya Mungu.
Uwe nawe.
Wena kala sina wajite ya kutengereka naye mwenye wena kala sina wajite ya kutengereka naye weke mana maziga kolani mwenewe vinonola
mwanangu we yunakizamba zinadawe yunakatunga
yunakuzamba yunagala njira njira tu taga maishwe yunani bipu bipwe kwanza kila mara yunapiga yuna wanani lavu yuno shure
napiga simu na mwenye senzi pata
tamuzunya na wambira maite tayo ndo hali ya
maidali usijalite nayo ndiyo raha ya dunia yani na mujine na vunza yai
sani jamani ne karewe jamani mino ne hala karewe mungine na bunda yaye uloleni be nasirima yuno na utai wa dengere
futu futu na siri majeri sai watengere
Ipwa miti na mambira kwa utai wa dengere
futu futu na siri majeri kwa usai watengere
na utai wa jeri yuna ila imurembo katosheka na mambira Futu nasirima jere na utai wa dengere chitabu chinasomwa nyang'anyang'a muche yuyu kana choyo Futu nasirima jere na utai wa dengere yunakuza ungenja na ukejo muche yuyu kana choyo Futu nasirima jere na utai wa dengere kuturicha anaye wa mitine laiye wa marikije Futu nasirima jere na utai wa dengere wambireni be asiriyete yunamirwa kuyaniwe ah.
Jibana Boy. Palani Show tayari mambo mkokona kama maua Msenangu FM 99.5 tunavurumisha. Haya. Woo.
Aya, ale sawa sawa. Kembani madzi gakolani achona kala ga sawa sawa mbavi we atagabererweni. Achona labda ni bahari na matsungu tsungu achisapa vina chifo na vochina madzi kwako ni kama bahari ratunje noshi.
Kabisa.
Saka kachatuka yani kwa ufupi na machifo. Sasa ndio iye.
Na matsijasije.
Dakika 11 za katika baada ya saa 2 za usiku, siku ya Jumatatu tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Matumaini pia kala ukaanza wiki vinono, naona kwamba karibu sana ndani ya anga za Msenangu FM. Haha ni heo na ndani ya kipindi cha Palani. Mino ni Fatuma Chimanza ni Toto Bomba.
Kabata kalume ndimi hata kala kwenzi, karibu sana ndani ni hana you know Lombasan.
Ehe.
Leo siku gani vile? Jumatatu leo.
Eh.
Ah, wewe sasa sahau. Kala leo Jumatatu.
Safi zaidi. Nami ni Daktari Magwaya ndani ya Palani tsuka ni mpaka kuche sanani karibuni sanani hurieni vamwe ngai Palani mana beni yehu na haha ni hehu bila shaka, lakini Fatuma ni namoro nawe sana namwambira kabata zuzi nenze ngwambire tauwe.
Wa mimi ama
Uwe naratu magoma ambao wababa kwenye hii kampuni ugombe nao, unaona si vibaya mwanamke kugana madzi ga mvula.
oh.
Unanielewa? Lakini ambire eh?
Goza. Unanihuma niambire ebuni unawambira kare vivi.
Nakumoka ambire, unaelewa?
Ehe.
Si vibaya mwanamke mana mvula inanya kweli, lakini mwanamke unaogana madzi ga mvula zi apply perfume.
Ndio.
No. Kuna mwanga dzimuhagi wotsini waona kama bamba.
Na goza wa mumu ndani. Ni wa mumu ndani unamba. Kesho na mkutano nao. Shauri hiyo labda kande njira mondo.
Unanuka mabamba pale
Yeri, kwani bikika hivyo?
Mwana jaro mumbola silaloni madukani yaoweria Alfa chenda chenda wakonde na mbola mbolako lefo vingeuka vingaizo mbola silaloni nasirikiza Msenangu FM. Nasikiza Msenangu FM. Nasikiza Msenangu FM maana haha ni hehu. Maana ndo hehu. Haha ni hehu.
Haya, mara nao zafika, lakini kumbuka namba za simu ni 0 9 8 9 9 5 9 9 5 0 8 6 9 9 5 9 9 5 0 8 4 9 2 5 9 2 5 na moja mafuti nambari manga 005 Facebook ni Msenangu FM. Karibu sana. Hii ndio huanza safari malo hii mpaka mwendo wa saa mpaka makero.
Maana mpaka ndio natulukia
Mpaka makero, yani sasa kwenda
Pakamondo hiyo. Oh.
Ndio.
kazi siku no siku 10 kwa wiki.
Mhm.
Sasa kama kazi fika zinafika. Hai. Mbunge wa Kaloleni Paul Katana adzamalana siasa kukoma kwangirira uhenzi kazi wa kizuri, yani angine makamani koti kumbalana na amulo ryahu rimbola ra kuimisha garehu marekebisho ga katiba BBI.
Mhm.
Adzakala na Msenangu FM ambao adzamba kwamba idara zote za serikali zinavilya kuheshimu ama kuheshimiwa kwa utu wa katiba, akiamala vilongozi ama ndongori Mario mana pinga amuloriro kutua sharia karakare Katana idara mo.
Mhm. Ndio. Abwa.
Haya, mwende mtumie.
Mimi nataka niseme hivi kwa sisi wanasiasa, kwa vile mahakama imeeleza maoni yake, hata kama hatukubaliani na uamuzi wao, lakini tuheshimu idara za mahakama vile tunavyotaka idara nyingine zifanye nini, ziheshimu. Kwa vile ile kamati imesema itaenda kukata rufaa kupinga ule uamuzi, tuwache waende, tusianze kupanda kwa majukwaa kudhalalisha, kutukana majaji.
Alright, msikira.
Sikira.
Alafu kisha tazehera kubalana amulora kwakwe arakupigira kura. Kupigira kura kuunga mkono mswada huo arokala kuroda ngweni akiamba kala washauriana na lalo aine bunge la kwakwe alalo Kaloleni simanya alalo Kaloleni nyuma nasikira simekala mashauri wajiri kala mashauri wiwe mana hata mina mbalo Kaloleni na siambiro beko kuna mkutano wa Paul Katana na malashauri na alalo kwa sababu anakwenda kapigira kura BBI sipatiro tuza shu kwa vile mimi simo wewe mlomo wa simu azamba kwamba moro wa kuongezwa kwa maeneo bunge kaiza kaunti ya Kilifi ndiro rire msukuma hata henda vishi amina weta una Kaloleni kare lenye bunge tarikangezwa wewe unda tsama kwa tenga karibu
Anasikira ni wenyewe sana. Ya ngwakwe. Mhm. Msikira wanangu batu.
hata anajitetea.
Nilisikiza maoni ya watu wangu, nikawauliza mnataka nini. Waliposikia kwamba Kaloleni itagawanywa mara mbili, wakaniambia, mheshimiwa, hatutaki kugawa mara mbili. Kama itagawanywa tutapata maeneo bunge mangapi? Mawili. Pesa zinafanya nini? Zinaongezeka. Pia wewe utakuwa umepunguziwa mzigo. Sasa kama ningeipinga ingekuwa nimeenda kinyume na matakwa ya wananchi.
Aho kwa unakubaliana kala ni bunge la Kaloleni ndagashwa mana kagashwa kare ambari kuna rabai tugashwa kare kuno rabai Kaloleni na gashwa kare okay, lakini unamanya tatizo si kwamba ni Enye boy kugashwa. Kilongozi atsagulwaye.
Ndio.
Kaya mimi ngana tsana kwa maana rigashwa. Bele na gashwa gashwa napata na napata hicho. Sasa makala mimi nasema kutala to usini. Hata kenda gashwa. Maana ndo kana usakwenda kila wakati. Nyumba you know uona hatsano. Hatsano hao uweza kwako wewe ni mfuko mwenga wa kilo mwenga wa wari. Maana kama tosheka. Yo karakara. Niongeze wonga hebu niongeze muje. Sijibu, sababu jibu mabaya.
Ukamba hurire vivyo tu.
Aya, sawa.
Kama
Uchirikiana na gago, idara ya usalama kaunti ya Kwale idzaonya vikali vijana ambao anaendeleza visa vya uhalifu kaiza msuhu wa shimba hili kwenye barabara bomu ya Kwale Kinango. Mabaraka tukadzikono igondre mgara tu mwehani babo. Bo mweha river Marere iyo ambayo inaenda inakala Marere. Kwalani bana hatari sana.
Nakumanya kosini kuko.
Mweha kaburi wasisi.
Nkaburi wazi.
Nakumanya kosini kuko.
Sambi babo ndo vijana nadzifitsa ahende gao gari yo chifika mana gurwe thove kala yeye henda shida kafanya gao. Kamishna wa Kwale Joseph Kanyiri yula vya onyo riro kwa vijana ambao wanadaiwa kwa shambulia ahuduma magari na safiri ambao anahumira barabara hiyo. Ajigomba mudzini Kwale Kanyiri yuzeleza kukala vijana ao akala kihenda visa vivyo kwa kwika vizuizi barabarani wakati wa usiku. Unapangirwa mawe tu babo wa au chifika paka umise mwenye.
Tuna vitaa tuna wababo kare.
Kabisa.
Haya ni sawa sawa na msikiza ambavyo.
Kuna vijana wamejitokeza kwa huu msitu uko hapa nje ya kwenda Kinango, wanaweka magogo mwendo wa saa 2 na kusubiri magari ati waibie wenye kusafiri kwa hiyo barabara. Tunawakanya wao, wasipochunga sisi tutawashughulikia wao kisheria tu, tutawashughulikia.
Tusikona mbona shughulikiwa.
Koma.
Koma tuna zama bora kwa koma nyahora mayo.
Kamishna yiye yuzahidi kukabiliana na vijana ao ambao anaaminika kudzifitsa kaiza msuu uo na ambao analenga kuhenda ushambulizi uo wa wifi. Kanyiri uzeleza kukala tayari maafisa ga polisi ganaandamana na vijana ao ambao adzizihami kwa silaha hatari.
Right.
Walifanya wizi mwezi wa pili, Alhamisi iliyopita pia walikuwa wameweka magogo wakitega gari fulani na mapanga na vifaa vingine butu. Tutatembea hiyo barabara na sisi ndio watakuta, hawatakuta wale wanadhani wanaenda kuibia, na tutamenyana na wao. Huwezi ukala jasho la wengine.
Why?
Na uwe jashoro mwenye hende kazi ukalonda ba.
He. Huwezi kukura jasho ya wengine.
Goze mtu akahangaika kama ungozera na chidzivanga.
Kisa na maana mara rahisi.
Ndio babo. Mwanzo matatu za usiku usiku kazi zinagodzwa sana babo.
Wewe askari. Askari dili na watu kabisa.
Alafu hiyo na oba ni venye kare ni ndio haze ni black spot.
Sana.
Baba rivyo kare mochikala ochidzipembe yani babo chirivyo. Omwe kare ni ukale makini. Maana jani kufikira sana hiyo sehemu pia. Unaona? Alafu ndi wao njina na wote kodzire uende gako. We nataka unamanya vizuri bahali.
Unaeka magongo mtu unateremka mlimani uzimwikira magongo. Na wale wazuri mba sama ndo kifikira mbere bana karaka daraja.
Sambio usiku mtu anakwenda kutana na nzovu varatu na nene zao. Ndio hapo anakwenda koma. Na mgoro kama na nzovu. Na nzovu mbe na mwana kana mchezo.
Kabisa.
Udzike babo lakini umanye 50-50 uchipatikana.
Mino kuna mwembo akudza.
Maana chikona na magari utakaye mwanawe. Unaona atakana ranjina.
Kwa hivyo tasi masitegemea kuona wanishi karibu.
Sitegemea shikari machei. Aho pia manye kukala kuna nyama hata pia kuna vitsui wakati fulani kavinaonekana wapo. Haya akamkucha kwa juu.
Jeti menda kuza baadaye.
Kimwenga kimwenga.
Jeti menda kuza baadaye lakini kwanza wanatenga zoni yao.
Si ndio wabo?
Okay.
Narecha nini mnyama ambaye anaulaga vibaya kama nzovu.
Sana.
Maana ile kufifitiza tamanye kola kusoha bali bose. Mwanzo anaanza kutsa na kutsapiza wenye zo rafu pembe meno, ngatu meno ge nafikiri. Alafu akutsube.
Nimeno wera.
Wana mtu watsubiwa. Watsubiwa za baba na be hukanza baraira tukona kongoya. Wagba kuko.
Una onero pula ya una famero. Ro mero ya. Lo tinyura ya. Be.
Aya chungani maana ge zaidi ukala bona zako zenda unajikira watu wana nyama hatari.
Akatinya magwaza koko.
Kabisa.
Anajiona hapa
Kuna mino kuna tsiku akudzanigwira kara chinizungulusa nakala dzira la kuku Mombasa na lamkani mwa mdudu.
Venadi vikika visho. Maana we akadzi.
Kwa zankuza kana wazunguswa nyo vyete mwazunguswa ni nzovu.
Niyo nzovu ndosoni.
Aina ukando soni kweli maana kawaida na hanzo.